Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Hifadhi ya Taifa ya Tarangire ambayo iko mkoani Manyara, ambayo ina jumla ya kilomita za mraba 2850 na ikiwa ni miongoni mwa hifadhi 22 zinazopatikana hapa nchini. Umaarufu wake umekuwa ukitokana na makundi makubwa ya tembo ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali ya hifadhi hizo. Kaimu mhifadhi anazungumzia jinsi gani hifadhi hizo walitumia fedha za ahueni ya Uviko shilingi 2.7 bilioni kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi hizo.
Naitwa Afisa Uhifadhi Mkuu Gladis Mgundi. Niko kitengo cha sayansi ya uhifadhi katika Hifadhi ya Taifa Tarangire. Hifadhi ya Taifa Tarangire ni mojawapo ya hifadhi 22 zinazosimamiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, yani TANAPA. Ni hifadhi iliyoko kaskazini mwa nchi na ipo katika mkoa wa Manyara. Hifadhi ya Taifa Tarangire inasifika sana kutokana na uwepo wa idadi kubwa ya tembo. Kwa hiyo inaitwa paradiso ya tembo. Unapokuja hifadhini kutembelea muda wowote katika mwaka unaweza ukakutana na makundi makubwa ya tembo. Kwa hiyo umaarufu wa hifadhi unatokana na uwepo wa tembo ambao wapo kwa idadi kubwa. Na nikija kwa shughuli za utalii zinazofanyika katika hifadhi hii, kuna aina tofauti za shughuli za utalii. Kuna utalii wa kutembea kwa miguu kwenye barabara ambazo zimetengenezwa rasmi kwa ajili ya shughuli hiyo. Kuna utalii wa kutembea kwa magari, lakini pia kuna utalii wa puto, yani balloon safari. Na pia kuna ule utalii wa kutembea kwa magari unafanyika usiku, yani night game drive. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya shughuli za utalii zinazofanyika katika hifadhi ya Taifa Tarangire. Na tukija kwa vivutio vya hii hifadhi ambavyo vinawavutia watalii pamoja na wageni mbalimbali wanaotembelea hifadhi, kama nilivyosema hapo awali, ni pamoja na uwepo wa idadi kubwa ya tembo. Lakini kivutio kingine ni uwepo wa wanyama aina tofauti. Wapo wanyama aina tofauti wanaokula majani, wanaokula nyasi ambao wanapatikana katika hifadhi hii, na mojawapo ya wanyama hao ni kwa wale wanaokula nyama ni pamoja na simba, kuna chui, kuna duma, kuna fisi.
Kaimu mhifadhi wa Tarangire anaongelea kwa kindani juu ya mradi wa uwanja huu wa ndege wa Kurwa ambao umekarabatiwa na kuweza kuleta wageni mbalimbali kutoka mataifa ya kigeni na pamoja na uboreshaji wa barabara kwa ajili ya kuongeza shughuli za kiutalii. Ukarabati ambao ulifanyika katika kiwanja hichi cha ndege cha Kurwa unawezesha ndege kuweza kutua kutoka wastani wa ndege 13 kwa siku hadi kufikia ndege 18 kwa siku.
Kupitia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hifadhi ilipokea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya Hifadhi ya Taifa Tarangire. Fedha ambazo tulipokea kutoka serikalini zilikuwa ni takribani shilingi bilioni 2 na pointi na milioni 700 ndizo ambazo tulipokea kutoka serikalini kwa ajili ya kuboresha hiyo miradi iliyotekelezwa hifadhini. Na mpaka sasa hivi miradi hiyo imeshakamilika vizuri katika Hifadhi ya Taifa ya Tarangire. Na mojawapo ya miradi iliyotekelezwa hifadhini ni pamoja na kuna eneo la Kurwa ambalo tuko hapa, kuna kiwanja cha ndege cha Kurwa ambapo baadhi ya watalii wanaotembelea hifadhi hufika hifadhini kupitia kiwanja hiki cha Kurwa. Kwa hiyo kupitia fedha hizo tulifanya ukarabati mkubwa wa kiwanja hiki cha ndege kwa kuweka moram katika umbali wa mita 1200. Kwa hiyo ulikuwa ni ukarabati mkubwa. Kwa hiyo utawezesha ndege zinazotua katika hifadhi ziweze kutua vizuri bila kupata shida zozote. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia sana katika kuboresha shughuli za utalii. Kuboreshwa kwa miundombinu ya barabara.
Tunajua kwamba barabara zipo katika maeneo tofauti na hizi barabara zina umuhimu kwa ajili ya kuimarisha shughuli za utalii, lakini pia kuimarisha shughuli za ulinzi, yani kwa kufanya doria katika maeneo tofauti. Ni kweli kwamba hifadhi ilikuwa haifikiki kiurahisi katika baadhi ya maeneo, lakini uboreshaji wa barabara umesaidia sana kuimarisha shughuli za ulinzi pamoja na shughuli za utalii ili watalii waweze kufika maeneo mbalimbali ndani ya hifadhi. Kwa hiyo vyote hivyo tunaona ni jitihada kubwa sana iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kama tunavyojua kwamba alifanya jitihada kubwa ya kutangaza utalii nje ya nchi kupitia filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo ni jitihada za kupongezwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu, na sisi kama wahifadhi tutajitahidi sana kwenda naye sambamba katika kuimarisha au kuboresha miundombinu ya utalii ili watalii wanapotembelea hifadhi waweze kutembelea maeneo hayo na kufurahia ule uzuri, ikiwa pamoja na uoto, maliasili zilizoko katika hifadhi ya taifa Tarangire.
Ukarabati wa huu uwanja wa Kurwa umetusaidia sana ukilinganisha na siku za nyuma. Siku za nyuma ndege ilikuwa chache, kuanzia ndege 5 hadi 13. Sasa basi, kuanzia uwanja ulipotengenezwa ndege zimeongezeka kuanzia idadi hii ya 13 hadi 18 wakati wa high season. Hii kwetu sisi ni faraja kubwa sana kwa sababu watalii wameongezeka na pato limeongezeka. Ni jambo ambalo tunajivunia hadi sasa. Ndege hizi zinazotua ni ndege mbalimbali ambayo nyingine ni tani 3 ambayo inaweza kabeba kuanzia watu 12 hadi 14. Na zingine pia vile vile zinatua sasa hivi ambayo inachukua watu 24. Lishatua kama mara mbili hapa kwa ajili ya ubora wa uwanja na ukubwa na mandhari ya uwanja.
Hifadhi ya Taifa Tanzania ilipata fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu na vifaa vya miundombinu kama mitambo. Na unayoiona mbele yenu hapa ni baadhi tu ya mitambo ambayo ilipokelewa, kwa sababu Tarangire ilikuwa ni sehemu ya kupokea mitambo ya Uviko, lakini baadaye inasambazwa kwenye hifadhi husika. Kwa hiyo mitambo tulioipokea, motor grader hizi unazoziona, tulipokea motor grader 5, tukapokea water bowser 4, tukapokea tipping truck 15, tukapokea excavator 4, na unaiona pale kuna backholder moja. Hiyo ndio mitambo iliyopokelewa katika hifadhi ya Taifa Tarangire. Vifaa hivi vinatusaidia katika kukarabati miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege, kwa sababu Tarangire kama Tarangire ina network kubwa sana ya barabara. Tuna almost kilomita 758 tunazozihudumia. Kwa hiyo mitambo hii inatusaidia kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara hizo ndani ya hifadhi.
Kwa jina naitwa Haji Sadiki, mwongoza watalii. Kutokana na changamoto za awali, kulikuwa na uharibifu wa barabara, ilikuwa sio nzuri, lakini kwa kipindi cha sasa hivi baada ya kama miaka miwili barabara zimekuwa ni nzuri, upitaji umekuwa ni mzuri. Ukitaka kupiga game drive unapita popote bila shaka yote. Na kulikuwa na miundombinu mibovu ya kama madaraja, sasa hivi baadhi ya madaraja tunapita vizuri bila shida yoyote.